Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, kwa sasa hivi mwezi huu, mwezi wa sita, ni mwezi ambao mwanadada Kajala Masanja alizaliwa, lakini sio leo jamani, ila ni mwezi wake ambao ni ana hivi karibuni kule mbele atasherehekea siku yake ya kumkumbuka kuzaliwa. Na Kajala Masanja bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost hapa picha safi, kapendeza kwelikweli, na anakwambia bana yeye sasa hivi hataki wala haamini katika kushindana, kwa sababu anakwambia wewe huwezi kuwa yeye. Yani wewe ambaye unataka kushindana na Kajala huwezi kuwa yeye hata siku moja. Kajala atabaki kuwa Kajala, lakini pia anakwambia kwamba na yeye hawezi kuwa wewe. Kwa siku zote kila mtu atabaki kwenye njia yake, kila mmoja atakuwa mahara pake. Mwanadada ambaye tunasema siku zote kwamba ni mtu ambaye anakuwa anatukanwa sana, ni mtu ambaye anakuwa anadhalilishwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wanamfokea sana, wanamuona kama vile ni mtu ambaye hafai, mwanamke ambaye ni wa ajabu, ana vitu vya ajabu ajabu kwa sababu ya tabia zake. Si tabia zake tu, wanamwambia kwamba wengine anadanga sana mbele ya mtoto wake. Kwa hiyo mtoto pia akaiga tabia zile zile, ndio maana hata mtoto pia anakuwa kama vile hamheshimu fulani hivi. Anakuwa hamheshimu fulani hivi. Kwa maana yake mtoto anamdharau mama kwa sababu ya tabia za mama. Laiti kama angemkanya mapema, basi hata yale majibu ambayo huwa anatoa kwenye ile show yao ambayo tunaiona kila Jumatano, basi yasingekuwa kama ya aina hiyo. Mtoto angekuwa anamheshimu mamake, angekuwa anamuogopa pia mamake mzazi. Lakini sivyo hamuogopi, ni kwa sababu ya vitu ambavyo Kajala mwenyewe amevitengeneza kwa huyu mtoto wake. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mdada Kajala Masanja, ameweza kuposti picha hizo, akaja akasema kwamba I don't believe in competition, siamini katika kushindana kwa sababu huwezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wewe. Anakuambia hivyo. Yeye haamini katika competition kwa sababu anaamini kabisa huwezi kuwa yeye na yeye hawezi kuwa wewe. Wasi kwamba wanaompenda Kajala jamani, like za, wekeni like hapa hivi jamani tukujuane. Wasema hiyo kitovu kwa nini iko na mistari hapo? Hiyo ni nini jamani? Mimi nataka leo mnijuze. Wasema kwamba hiyo ni tattoo ya Harmonize, sema iko na map ya worldwide. Wanasema kwamba honestly hata mimi inaniboa sana hicho kitovu, nikikionaga najisikiaga vibaya. Wanasema kama ni Spider-Man sex tattoo, na mind your own business jamani, acha kufuatilia maisha ya watu. Wanasema kwamba nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba unapiga ngeli vizuri kwenye caption, halafu kwenye interview sasa wanaume unamuita she. Yaani hapo ndo unakuja kufeli kabisa, Kiingereza haujui. Wanasema kwamba si unajua Google Translate inatubeba sana kwenye kuandika. Unaweza kuwa haujui Kiingereza ukaenda kwenye Google Translate ukaandika Kiingereza kizuri sana kilichonyoka. Hapo nakuta akiongea kimoyomoyo vizuri sana anaongea Kiingereza, lakini live anashindwa kukitamka. Kiingereza jamani sio cha mtoto, sio cha mchezo. Kwa bibi mzima una maisha ya kitoto ya kupiga picha kama hizo. Yaani unajiandaa kupiga picha kabisa. Hebu tafuta mume, achana na mambo ya kufeki maisha. Unatuchosha. Wewe ni mtu mzima sasa hivi, haitakiwi kufanya mambo ya kijinga kama hayo. Wasema sijui ataacha lini jamani, hana hata aibu. Binti yake ameshakuwa lakini bado anaendelea kupiga picha. Wasema hujamuona live Kajala ni bonge moja ya pisi. Yaani hata mwanae Paula sio pisi kama mamake. Huyu dada ni mzuri sana jamani, tuacheni masiara. Wasema wewe ndo anajichosha kumfollow na kulike na kucomment. Sasa kama unaona mtu anakukela ni mtu ambaye ni mtu mzima wa hovyo, kwa nini usimwanifollow wala usiendelee kumfollow kwenye page yake ya Instagram? Maana utaumia tu bure, hawezi kuacha kwa sababu eti wewe umesema unahangaika ukiwa wapi jamani, mshamba mkubwa wewe. Wasema kwamba ukiangalia kitovu hiyo michirizi kama miguu ya buibui ama nyumba ya buibui ama macho yangu yanaona vibaya. Hivi wewe Kajala ni mzima kweli kichwani? Vitu vya kufanya Paula asivyo ndio unavifanya. Huu ni ujinga. Wewe mwanamke inabidi uache vitu vingine. Wewe unakuwa na mambo ya kitoto. Lini utakuwa? Lini utaacha tabia za kijinga kama hizi? Wasema nimegundua Watanzania wengi wana wivu. Labda ni kwa sababu wewe hujui ku mind your own business. Watu wengi wanakuchukia sana. Komenti nyingi ukiangalia ni zile za chuki. Wanawake wanakuwa na chuki juu ya mwanamke mwenzao. Kwa kweli mimi mpaka nachoka. Nashangaa ni kwa nini haya mambo yanatokea tu Tanzania. Wanawake wenzao, mwanamke unakuwa unamwonea wivu mwanamke mwenzako, unakuwa sio poa.
Ushamba ndo mko nayo nyingi sana nyinyi wa Tanzania. Mimi kiukweli nampenda Kajala, natokea Tanzania, natokea Kenya na sio Mtanzania. Ila nyie wivu umewajaa sana. Unaweza kumsema mwanamke mwenzako, unamdhalilisha, unamtukana, unafaidika nini kwa mfano? Kikweli hapo mnakuwa mnazingua kweli kweli. Wasema nani kamdanganya shangazi Frida kuwa akapendeza jamani hizo picha. Wasema kwamba but what age should a woman stop acting bad? Kwamba umri gani ambao unamfanya mwanamke aache kufanya vitu ambavyo sio sawa. Wasema niko napambana gym na nipate flat tum niwapostie kama hivi. Watu wanakazana umri gani? Kwani hawajui jinsi unavyokuwa mkubwa na akili inarudi kuwa utotoni? Hamjielewi nyie wa Tanzania. Wasema waliorudia hata kutazama kitovu cha Kajala, njoni hapa tujuane. Kitovu kina buibui. Wasema kwamba and nobody have a dream to be you. Wasema Jesh for life, assume you miss him, even the outfit can tell. Yani umemisi kuvaa nguo kama Konde Boy, kuvaa nguo kama Jeshi. Yani napenda jinsi unavyoishi wewe mwanamke. Kilomita zimesoma, kilomita zimesonga mbele. Kajala kama mdada wa form 6 na kusubiri anayesubiri kwenda jeshini. Uko vizuri sana we dada, age go, lakini bado pia hujielewi. Mama wa watu akili kichwani hamnazo kabisa. Wewe ni mdangaji mstaafu kwa ubora wake. Ogopa matapeli. Wewe ni mdangaji mstaafu kabisa. Sometime inaniwia ngumu kutofautisha kati ya Kim Kardashian pamoja na Kajala. Wewe mwanamke ni mzuri jamani, tuacheni tu wivu. Wenye wivu tunaongea sana, lakini ukweli ni kwamba wewe mwanamke ni mali safi ya kwenda kabisa. Wasukuma Spider-Man, askari wangu umedamsh kweli kweli kinoma. Kula chuma hicho, uko vizuri ndugu yetu Kajala Masanja. Kweli hela za Makonde zimewafanya waonekane vizuri hawa watu wanaonekana wako safi kweli kweli, wamependeza sana. Wasema kwamba Kajala Masanja pamoja na mtoto wake wote akili ni moja tu. Mama licha ya ukubwa wake wote huo, lakini bado ana akili za kitoto. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiwa kingine unagusa mara moja, maana kama kumejikisha kabisa kutani on notification kila kupostia kuona kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa ambazo daily sisi tunakusogezea mwana familia wa 2GETHER Online. Kusema baadaye endapo ja akibless. Ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info za kutosha za kila siku. Ciao.